Tina wetu Tina. Tina wetu Tina. Tina wetu. Tina wana Tina. Obata wana wetu Tina. Obata wana wetu Tina. Tina tala wetu Tina.
Pale penye kwa ile kale
Tina wana Tina.
hii jiko ya kubomoka.
Papa nani? Papa nani? Tina wana. Tina wana.
Oshikana kwa bana yama. Oshikana kwa bana ma, bana bibikolo lonu mai. Oshika bana na beni ninoge ma wane ma. Ai, ma, mama na balongo bwashika bamwicho ma wane ma wane ma wane. Awa bali mbanga na nsonge ma. Ana vikolo lonu mama. Yangu vile ma.
Mwayenga yema. Mwaya mangana yema. Mae malechi wa bana ma. Mae. Mawashika bana be ma. Mawashika beto bana ma. Mae mae matu wa mona bana ngena ma. Malechi wa beto bana ma. Ngwabengela nayo wa ma. Wabengela ma. Wabengela mwijazogo. Ma ma. Ma wabengela mwichalo mwelo ma. Ma mwakecha mboka ma wane ma. Awabale mangana nsangyo ma. Mae ma wabale moto na hela ma. Awaya bilendi ema. Waya bilendi ema. Ma waya bilendi ema. Waya bilende mbwele ma wane mbwele ma wane mbwele ma wane ma. Maya Mwanzambia ma. Ajira na wewe. Ma walombela beni ma. Ma wane ma. Kile bila shabani. Akile bila timu. Mwite mayami. Alobo ekoloma. Alobo ekoloma. Aya. Amela beti ma wane ma. Ma wapanga na sanyoma. Ma wane ma wa ya michinji ma. Ya michinji ma. Ya michinji ma.
Tomana achi au. Ini video mshimo.
Hano.
Ile mshimo machima bidini.
Batoshi.
Ah.
Action. Amzi ana hapo bena obe mpole tu eta ile etu ba ipanga.
Yani
To shutu ben bala ile to manyi ba ile na ba na singa.
Oh, mama.
Mimi naoleza ujana wangu. Ujana wangu. Ujana nguo ya rangi mama, eyo, haikawi na suya mama, eyo. Ujana nguo ya rangi
Kwangu namuwaza mie nawaza.
Uhali gani ndugu mtazamaji wa Alobo Vibes TV, mimi naitwa Mwanamboka_255 na hii hapa ni Alobo Vibes TV. Ikiwa ni mara yako ya kwanza kutembelea YouTube channel yetu ya Alobo Vibes TV, hakikisha umebonyeza kitufe chekundu hapo chini ambacho kimeandikwa neno subscribe ili kuzipata zote breaking news, kuzipata zote habari zinasakwa na kutafutwa popote zilipo ili tu kukuletea mwako kiganjani. Leo tupo F ya pili, huku ambapo kuna bi mkubwa au mama yetu ambaye alituacha siku ya jana na mazishi yake yanafanyika Jumapili hii. Nikiongelea Jumapili hii namaanisha ni leo hii. Kwa asilimia kubwa kuna baadhi yetu ambao tunajiuliza maswali mengi. Mimi ni miongoni mwao na ndio maana nimesema baadhi yetu tunajiuliza maswali mengi. Nowadays kifo kimekuwa ni kitu cha kawaida sana. Watu tunakufa sana. Okay, just imagine siku ya jana tumetoka kumpumzisha mama yetu pia ambaye ni Mama Kabonga. Lakini pia asubuhi ya leo kuna simu nimeipata, mtoto wa Blaza Adolphe alifariki ile jana, unaona. Lakini pia yupo ndugu yetu ambaye ni Profesa, okay, Elocho na alipoteza ndugu yake. So kwa hapa nyumbani kwetu kidogo kifo kimekuwa ni kitu cha kawaida sana. Imekuwa kwa siku mnaweza mkawalaza watu zaidi ya 3, 4, 5, kitu ambacho kwa hapo nyuma hakikuwepo. Ndio watu walikuwa wanafariki, misiba ilikuwa inatokea, lakini haikuwa kama ilivyo sasa hivi. Uona hizi sababu ni nini? Nimepata nafasi ya kupiga story au nimepata nafasi ya kuongea na moja kati ya viongozi au wanafamilia wa mama huyu ambaye ametuacha hapa siku ya leo, na ameongea kiundani na sababu ambayo anahisi yeye ni kisa cha vijana wengi kutoweka, vifo kuwa vingi hapa nyumbani kwetu. Amefunguka mengi kupitia hapa Alobo Vibes TV. Kumbatie fahari yako, kaa kama mtu, lakini pia matukio yote na kila kitakachojiri msibani hapa F ya pili tutakusogezea hapa Alobo Vibes TV. Behind camera ni mkali wa hizi kazi kwenye kipengele chake maalum, huyo si mwingine anaitwa Chaupole 121. Tunapenda sana. Sawa, kabla ya yote tungetamani kukujua kwa majina, unaitwa nani?
Mimi naitwa Mwenebatu Ilotelo wa Chembwe.
Okay. Mwenebatu.
Mwenebatu Achembwe.
Okay.
Ilondelo.
Ilondelo. Wewe ndo mwenyekiti wa kijiji hiki?
Mimi ni mwenyekiti wa kijiji cha N ya kwanza zone ya tatu.
Okay. Kabla ya yote tunatamani kujua wewe ni nani kwa mama ambaye ametuacha?
Mimi ni baba mkwe mdogo wa mama huyu marehemu.
Okay. Sawa, tunatamani kujua alikuwa ni mtu wa aina gani kwako?
Kifupi, mama alikuwa mtu mzuri sana kwa watu wote. Alikuwa mtu hodari sana, wa tabia nzuri, hakuwa na matatizo na mtu yeyote maishani mwake hapa kambini na tangu kutoka Zaire Kongo.
Poa, lakini pia jambo lingine ambalo tunatamani kulijua, kwa asilimia kubwa tunaelewa sote ni wapitaji, leo tupo, kesho hatupo, lakini inapofikia hatua mtu ametuacha, basi panakuwa pana sababu kubwa. Hapa nikiongelea sababu namaanisha magonjwa, sawa? Labda mama ambaye ametuacha nini ambacho kilipelekea umauti wake?
Mama amekufa kwa magonjwa mawili, ugonjwa wa presha na estoma. Alikufa tangu jana tarehe 29, leo tunamzika.
Ana miaka mingapi? Alifariki na miaka mingapi?
Alizaliwa mwaka wa 1950 na Na sita amekufa na ameishi miaka 68.
Ameishi miaka 68. Okay.
Okay.
Sawa. Na tusiwe wa kuvuta sana, sawa. Ni mama watoto wangapi?
Ni mama watoto watatu, wajukuu wa 11.
Wajukuu 11. Watoto wake wote watatu bado wapo?
Bado wapo. Mwanaume mmoja, wanawake watatu, wawili.
Wote wapo hapo?
Wako Zaire.
Okay. Wapo nchini.
Nchini kwetu Zaire, Kongo.
Na hapa alikuwa anaishi na nani?
Hapa aliishi kwa mwanaye, mtoto wa mdogo wake. Sasa akamwacha akaenda Marekani, amebaki hapa mwenyewe.
Ina maana umauti umemkuta akiwa amebaki mwenyewe.
Alikuwa ni kweli alikuwa tu na familia ndio ilikuwa inamlinda.
Kwa asili
Vizuri na familia hadi kufa kwake.
Ameishi vizuri na familia mpaka
Amemlinda mpaka siku ya kufa kwake hapo jana. Vizuri kabisa.
Right. Sawa. Wewe ni faza, wewe ni baba yetu, lakini pia wewe ni kiongozi ambaye kwa asilimia kubwa lazima utuoneshe njia sahihi ya sisi vijana kupita ili tuwe salama zaidi. Sawa. Kwa asilimia kubwa sasa hivi kuna misemo ambayo inasemekana, watu wanadai kuwa wanaofariki wengi sasa hivi ni vijana. Sawa. Lakini pia hata wazee tunawaona wanafariki. Ongezeko la vifo limekuwa ni jambo la kawaida sana kwa hapa nyumbani kwetu. Kwa kumalizia, wewe unahisi ni kwa nini imekuwa ni hivi au kwa nini vifo vimekuwa ni ongezeko sasa?
Nyinyi watoto wa leo mara nyingi tunawashauri lakini hamtaki kutusikia. Na ndio maana mnakufa wengi sana. Hicho kabisa kinawasababishia kufa. Kuna wengine wanasema amerogwa, amerogwa, na mtu anaweza karogwa kwa ajili ya hali yake sio stahili. Mnaiba, mnafanya mambo mbalimbali tu ya uchafu uchafu tu.
Ushauri wowote kwa vijana?
Na kushauri, naweza washauri kwamba mnyenyekee, mwe mnaangalia baba ameishi miaka 80 kwa ajili ya nini? Alikuwa anaishi na watu vizuri. Baba hakuwa na matatizo na watu mbalimbali. Magomvi mengi kwenu, nini, mivalio nini, vitu vyote vichafu vichafu tu. Hivyo vinawasababishia kabisa matatizo hadi kufikia kufa wengi. Kwa hiyo mnyenyekee.
Hekima ni jambo jema sana.
Mwisho.
Dunia Haina mwisho.
haina mwisho. Na raha ya dunia haina mwisho.
Mimi nakushukuru sana kwa muda wako.
Kama hivi vile hapa kambini tunaona vifo vya hao watu wa mapikipiki. Vijana wanatembea wanapolewa, alafu wanatembeza pikipiki kama vile sijui niseme nini, mwenye kichaa. Ile inawasababishia kufa sana. Amueleweki tena. Watoto wasikie tena kauli za wazazi. Hiyo yote inawaletea matatizo, shida nyingi kabisa katika maisha yenu. Kwa hiyo mkae chini, mjaribu kuwa mnafundishana, bwana, hiki na hiki na hiki ni kibaya. Tunaenda wapi na dunia? Sisi vijana wa leo, wasichana au wavulana. Sasa kwa hiyo tunawaomba mrudi nyuma na mwe mnaongea zaidi na wazee, baba, babu, mzee, tunaendaje na tunahitajika kufanya nini? Hiyo mtapata mwafaka wa kujua tuishi namna gani ili tuwe kama wazee waliopita.
Asante sana kwa muda wako.
Asante.
Asante.
Sifa kwa Baba na kwa Mwana na kwa Roho Mtakatifu. Baba yetu uliye mbinguni. Bwana awe nanyi. Tuombe. Ee Bwana, usikilize sala zetu. Sisi tunakuomba sana huruma yako, ili marehemu mtumishi wako Asina uliyemhamisha hapa duniani umweke katika amani na mwanga pamoja na watakatifu wako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Tunaingia katika kipindi cha hotuba. Tunaanza na familia marehemu. Karibu.
Miochi Miomolo. Tunasoma hotuba ya maisha ya marehemu Miomo. Marehemu aliitwa kwa jina la Asina Jemesina Sungula. Baba yake aliitwa kwa jina la Sungula. Mama yake aliitwa kwa jina la Mlashi Koleta, jina lake la ubatizo. Miomo ni mtoto wa Bashimnyaka, nyumba ya Iongo. Alizaliwa mnamo mwaka wa 1956 Paetea Angole Anunga. Aliolewa na Fidel Ebisamo Engongo kwa nyumba ya Bashesanda, jamaa la Bashilocha. Alizaa watoto watatu, mwanamume mmoja, wanawake wawili, wajukuu 11. Alikuwa mkulima. Magonjwa. Amekufa kwa magonjwa ya presha na estoma, zaidi sana estoma. Ameishi hapa duniani miaka 68. Amefariki siku ya tatu, siku ya Jumamosi tarehe 29 mwezi wa 6 mwaka huu tunao wa 2024. Miomo na saa 10 za jioni kwa hospitali kuu ya kambi ya Nyarugusu. Nataka kuwatangazia wote juu ya kutinda msiba wa marehemu huyu ametuacha. Marehemu alikufa jana, leo tunampeleka malaloni. Tumeanza kifo chake alali tangu leo mpaka siku ya tatu tarehe 3.
Ndo tutamaliza msiba. Miwechi miamulungi. Kwa hiyo waiongezea ili nibo bechu ifamilia mwene uno machi wetu atushika hano bechu twamubula nibo alwachili na eno na eno tatu atenda enge tofauti na estoma na pressure zaidi sana estoma yasababisha mtu upata malwachi ipata malwachi mwe kuibimba bingi ele estoma ya mulu zaidi ya maisha mwe marehemu. Kwa hiyo tukalule enge etwasha ubwela etwasha tenda hana miwechile miomo kila mtu aina ochu insau nalo asatu to achusangana uyombolola mwichi miomo longe. Asante abechanji.
Hotuba zingine baada ya matoleo. Bwana awe nani. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na ushirika wa Roho Mtakatifu na mapendo ya Mungu Baba Mwenyezi ikae nani wote. Wandugu wapenzi, sisi wanadamu mara tunamkosea Mungu kila siku na kila wakati. Na kabla hatujaanza ibada, tunaomba Mungu aturumie. Tunaomba wimbo toka waimbaji, wimbo wa huruma.
Uturumie Bwana, uturumie, uturumie Bwana, twaomba toba, e Bwana, uturumie Bwana, uturumie, uturumie Bwana, twaomba toba. Uturumie Kristu, uturumie, uturumie Kristu, twaomba toba, e Kristu, uturumie Kristu, uturumie, uturumie Kristu, twaomba toba. Uturumie Bwana, uturumie, uturumie Bwana, twaomba toba, e Bwana, uturumie Bwana, uturumie, uturumie Bwana, twaomba toba.
Ndugu zangu mliokusanyika hapa, Bwana wetu Yesu Kristo mwana wa Mungu alipokaa hapa duniani alilia machozi kwenye kaburi rafiki yake Lazaro. Huyu Yesu aliyeshinda mauti yupo sasa hivi kati yetu tunapotangatanga matendo yake makuu tunaposoma andiko matakatifu.
Somo la kwanza. Maono makuu ya mwisho. Ni somo katika kitabu cha Nabii Danieli sura ya 12 aya ya kwanza hadi aya ya 3.
Wakati huo Mikaeli atasimama, jemadari mkuu asimamaye upande wa wana wa watu wako. Na kutakuwa na wakati wa taabu, mfano wake haukuwapo tangu nilipoanza kuwapo taifa hata wakati huo huo. Na wakati huo watu wako wataokolewa, kila mmoja ataonekana ameandikwa katika kitabu kile. Tena wengi wao walalao katika mavumbi ya nchi wataamka, wengine watapata uzima wa milele, wengine aibu na kudharauliwa milele. Na walio na hekima watang'aa kama mwangaza wa anga, na hao waongozao wengine kutenda haki watang'aa kama nyota milele na milele.
Ndilo neno la Bwana.
Asante kwa Mungu.
Somo la pili. Kufufuka kwa waliokufa. Ni somo katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 15 aya ya 20 hadi aya ya 22.
Lakini sasa Kristo amefufuka katika wafu, limbuko lao waliolala. Maana kwa kuwa mauti ililetwa na mtu, kadhalika na ufufuko wa wafu uliletwa na mtu. Kwa kuwa kama katika Adamu wote wanakufa, kadhalika na katika Kristo wote watauishwa.
Ndilo neno la Bwana.
Asante kwa Mungu.
Somo la Injili. Wanawali wa 10. Ni Injili ya Mathayo sura ya 25 aya ya kwanza hadi aya ya 13. Tusimame wote kwa mashangilio.
Bwana awe nanyi. Injili ya Bwana Yesu Kristo kama ilivyoandikwa na Mathayo. Ni Mathayo sura ya 25 aya ya kwanza hadi aya ya 13.
Ndipo ufalme wa Mungu utakapofanana na wanawali 10 waliotwaa taa zao wakatoka kwenda kumlaki bwana harusi. Watano wao walikuwa wapumbavu na watano wenye busara. Wale waliokuwa wapumbavu walizitwaa taa zao, wasitwae na mafuta pamoja nao. Bali wale wenye busara walitwaa mafuta katika vyombo vyao pamoja na taa zao. Hata bwana harusi alipokawia, Wote wakasinzia wakalala usingizi. Lakini usiku wa manane pakawa na kelele, haya, bwana harusi, tokeni mwendeni kumlaki. Mara wakaondoka wanawali wote, wakazitengeneza taa zao. Wale wapumbavu wakamwambia mwenye busara, tupeni mafuta yenu kidogo, maana taa zetu zinazimika. Lakini wale wenye busara wakawajibu wakasema, sivyo, yatatutosha sisi na ninyi. Afadhali shikeni njia mwende kwa wauzao mkajinunulie. Na hao walipokuwa wakienda kununua, bwana harusi akaja, na hao walio tayari wakaingia pamoja naye harusini, mlango ukafungwa. Alafu wakaja na wale wanawali wengine wakasema, Bwana, Bwana, utufungulie. Akajibu akasema, amin nawaambia, siwajui ninyi. Basi kesheni, kwa sababu hamjui siku wala saa. Tushangilie neno la Bwana.
Kristo tumaini letu. Nikizani tunakoka kusikia maneno hayo ambayo Daniel anaenda kutuambia kwenye sura ya 12 aya ya kwanza hadi aya ya 3. Na malaika Gabriel atakuja na atasimama upande wa pili. Na maneno hayo inaenda kutuambia tena huku mwisho kabisa ya kwamba wale ambao wanamwamini huyu Yesu watang'aa sana. Na hivyo ni kwetu sisi ya kwamba wale ambao watakaolala katika Kristu, wale ambao watakaofariki katika Kristu ni wale ambao siku moja wataenda kuiona ile nuru ama ule mwangaza. Lakini wakati wewe haujatengeneza, haujawa pamoja na huyu Yesu Kristu, huyu mwangaza hautauona kabisa. Na hivyo ni kwamba yeye ni kama mfano wa ule bwana alienda kutenga kondoo na mbuzi. Na kama alitenga kondoo na mbuzi, alitia kondoo upande wa mkono wa kuume na mbuzi zikawa upande wa mkono wa kushoto. Na hali hiyo ilienda kuonekana ya kwamba wale ambao ni kondoo ambao wametengwa mkono wa kuume ndio wale ambao watashirikiana na Yesu Kristu katika ufalme wa milele. Na hawa mbuzi ambao watakuwa mkono wa kushoto ndio wale ambao wataenda kutupwa kwenye tanuru ya milele. Ni kwetu sisi kama vile binadamu. Sasa hivi tunakuja kuona mama huyu analala mbele yetu. Na kama mama huyu analala mbele yetu, kwetu binadamu tunapata mfano gani? Inatuonyesha alama gani? Sisi tutaishi milele hapa chini ya jua? Na kama hatujaishi milele, tunasubiri nini kutengeneza? Tutaenda mkono wa kushoto ama mkono wa kulia? Tunaambiwa na huyu Danieli ya kwamba tutengeneze hali yetu ya maisha. Alafu tunakuja kuingia kwenye Injili. Maneno ya Injili inakuja kutuambia ya kwamba palikuwa na wanawali 10. Wale wanawali 10 Kuna watano ambao wao walijitayarisha ndani ya taa zao na mafuta, na wengine kabisa hawajajitayarisha. Alafu wakaenda kumpokea ama kumlaki bwana harusi. Walipofika pale, moja kwa moja waliingia, lakini bwana harusi alipokuja, hawa watano walianza kuhangaika kwa kuwa hawajaandaa taa zao, walianza kuhangaika, lakini walianza kuomba kwa wale wanawake tano ambao tayari walikuwa wanaleta taa zao, wakawa wanaomba msaada kwa wale watano, lakini wale watano wakajibu ya kwamba haitawezekana, kwa kuwa sisi tukiwasaidia hapa mara haya mafuta hayatakizi kabisa. Kwa hiyo nendeni mkatafute mafuta huko. Alafu hao wanamke watano ambao walikuwa wanakosewa mafuta walienda moja kwa moja wakaenda kutafuta mafuta huko, lakini nyuma yao alivyokuja bwana harusi tayari alikuja kukutanisha wale wanamke. Wakati walikuja kukutanisha tayari mlango umefungwa, wakawa wanagonga, lakini bwana akawaambia kwamba nendeni huko, mimi siwafahamu nyinyi. Ni kwetu binadamu, huu mfano ni wa kwetu. Mfano unatuambia tujichunguze, tuwe tayari. Tunajiandaaje kwa kumpokea huyu bwana harusi? Kwa kuwa leo ni dada huyu, kesho ni siku yetu sisi. Na kama kesho ni siku yetu sisi, tunajiandaaje na hayo mafuta? Tutampokea huyu Bwana wetu Yesu Kristu namna gani? Kwa hiyo tunakuja kuhimizwa ya kwamba hizi hali kama wanadamu huwa tunazisahau haraka na mapema sana, wakati tumeisha toka huku malaloni na mambo yote yameisha. Lakini tukumbuke ya kwamba haya maisha yana mwisho, na kama yana mwisho inatubidi tujiandae ipasavyo. Bila hivyo, tusipojiandaa ipasavyo, tutafananishwa na wale wanawali ama kama wale wanamke watano. Kumbi kwa hiyo saa na dakika hatuifahamu ambayo kifo itatujia kama gisi mama ameenda kulala hapa. Kwa hiyo tunakuja kualikwa na sisi tujiandae kiali na mali ndani ya maisha yetu. Lakini tusipojiandaa, ndugu zangu, ni ole kwetu. Tumsifu Yesu Kristo. Somo la pili linakuja kutuambia juu ya kifo. Tujue ya kwamba Mungu hakuwa anaumba kifo, lakini kifo kimeletwa na mwanadamu. Na kama kifo kimeletwa na mwanadamu, na huyo mwanadamu ni Adamu huyo na Hawa, ndio ametuletea kifo. Na Bwana wetu Yesu Kristu alikuja ili atugomboe katika zile hali za ile zambi ambayo wale watu walitenda kama mababu zetu. Na hivyo alitoa mwili wa binadamu, akafariki, akateswa ili sisi wanadamu tupate kuokolewa. Na kwa yule yote ambaye anaamini hicho na kumwamini huyu Yesu Kristu, ndo yule ambaye ataweza siku moja kufufuliwa na huyu Yesu Kristu. Sasa kwetu tunaonaje ndani ya maisha yetu? Tujicheki ndani ya maisha yetu. Wakati akija kuchukua wale ambao wanalala katika Kristu, na sisi tutajumuika na kumlaki huyu Yesu Kristu na kwenda pamoja naye. Hiyo ni swali ambayo tunaambiwa kama vile binadamu. Tunajiandaaje kwa hiyo hali ambayo yeye Mwokozi alikuja kwa kututetea ili sisi tuokolewe, na akakubali na akafa na akatoa mauti, na hivyo ilikuwa kwa ajili ya kutuokoa sisi wanadamu. Kumbi wandugu wapenzi, swali linabakia kwetu.
Ikija sasa hivi mauti, sisi kama sisi tunajiandaaje? Tutafufuliwa pamoja na huyu Yesu Kristo? Tutafufuliwa pamoja naye? Ni kwetu swali hilo tulipeleke nyumbani. Tumsifu Yesu Kristo.
Yeah.
Kristo. Okay.
Ndugu zangu mliokusanyika hapa, Bwana wetu Yesu Kristo mwana wa Mungu alipokaa hapa duniani alilia machozi kwenye kaburi ya rafiki yake Lazaro aliyeshinda mauti, yupo sasa hivi kati yetu. Tumwombee huyo ndugu yetu kwa Bwana wetu Yesu Kristo aliyesema, mimi ndimi ufufuo wa uzima. Twakuomba umweke miongoni mwa watakatifu na wateule wako huyu ndugu yetu aliyesafishwa kwa maji ya ubatizo na kupakwa mafuta matakatifu. Twakuomba utusikie.
Ninatuma ombi langu Bwana. Bwana wangu nisamehe. Ninatuma ombi langu Bwana. Bwana wangu nisamehe. Ninalia, ninalia Bwana. Bwana wangu nisamehe. Ninalia, ninalia Bwana. Bwana wangu nisamehe. Ninatuma ombi langu Bwana. Bwana wangu nisamehe. Ninatuma ombi langu Bwana. Bwana wangu nisamehe. Ninalia, ninalia Bwana. Bwana wangu nisamehe. Ninalia, ninalia Bwana. Bwana wangu nisamehe.
Tuwaombee wote wanaohuzunika kwa kifo cha ndugu huyu. Bwana, tunakuomba.
Ninatuma ombi langu Bwana. Bwana wangu nisamehe. Ninatuma ombi langu Bwana. Bwana wangu nisamehe. Ninalia, ninalia Bwana. Bwana wangu nisamehe. Ninalia, ninalia Bwana. Bwana wangu nisamehe.
E Bwana, watulize wote waliofia. Bwana, tunakuomba.
Ninatuma ombi langu Bwana. Bwana wangu nisamehe. Ninatuma ombi langu Bwana. Bwana wangu nisamehe. Ninalia, ninalia Bwana. Bwana wangu nisamehe. Ninalia, ninalia Bwana. Bwana wangu nisamehe.
Tuombeane sisi wenyewe ambao tuwasafiri hapa duniani. Bwana, tunakuomba.
Ninatuma ombi langu Bwana. Bwana wangu nisamehe. Ninatuma ombi langu Bwana. Bwana wangu nisamehe. Ninalia, ninalia Bwana. Bwana wangu nisamehe. Ninalia, ninalia Bwana. Bwana wangu nisamehe.
Matoleo.
Tolea Mungu wako sadaka usidharau, kama ni kidogo senti ya yule ilikuwa kubwa, senti ya yule ilikuwa kubwa.
Tolea Mungu wako
Bariki wale ambao wanaonyoosha mkono kwa kutoa, pia wale ambao hawajatoa utawabariki, na hivyo tutaendelea kulitukuza na kulisifu jina lako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu, amen.
Tuombe. Leo tunamsindikiza ndugu yetu
Mpango wa hotuba. Kwanza kabisa ambao watakaohutubia ni familia ya Bashinyaka. Bo, samani kwanza kwenye hotuba tutaanza kwanza na kwenye hali hiyo tutaanza kwanza na wale ambao watakao ambao wakuhutubia kama vile kanisa, kijiji, na baada ya hapo tutapata mpango wa picha tuone namna gani tutashuka nazo, ndio tutakuwa tunatoa kuhusu mafamilia. Kwa hiyo kama kanisa ipo itaweza ikahutubie kwa ajili ya hiyo, ama wana kijiji basi, kijiji, tusubiri kijiji, hotuba ya kijiji. Kile tunakuwa mbele sana.
Tumsifu Yesu Kristo. Kristo, kwa heshima na taazima niweze kuwasimamisha dakika moja ili kuweza kuaga mwili wa mama yetu wa Ngoma kwa mara ya mwisho. Tumpe heshima yake. Simameni wote wima tafadhali. Ndiyo, kama kijiji tunayo masikitiko makubwa sana kuweza kumpoteza mama yetu huyu. Tumekaa naye siku za kutosha hapa, hakuwa na shida na mtu yote ile, hata mtu mmoja. Lakini mpango wa Mungu sio wa mwanadamu. Ilifika tarehe ya jana, Mungu akamchukua. Maandiko inasema ya kwamba yeye ndio alitoa tena akatoa, jina lake na libarikiwe sana. Na maneno machache ya kuzungumza kuhusu kijiji chetu cha F ya pili. Msiba uliopita mlituaibisha sana kama kijiji kwa jumla. Tuliaibika vya kutosha habari za mtu kuweza kuiba sufuria ya wali. Kama mimi imenizalilisha sana tena sana. Mtu kutoka kwake kusimama na kuchukua kilinda jikoni cha wali na kupeleka nyumbani kwake. Ikaleta aibu sana tena sana, mpaka uongozi tukadharalika sana. Na niombe tu kwamba iwe ya mwisho, isiendelee hali hii.
Jambo la pili, niombe kwa wanajamii wa F ya pili, kama mtaona uongozi una makosa, kuanzia the village, makamo, washauri pamoja na katibu, kama wana makosa ya aina yoyote ile, msiwazalilishe. Kuna baraza ya wazee, kuna wazee wenye hekima, kuna vijana wenye hekima ndani ya kijiji. Sisi si malaika, ni wanadamu. Mtuite, mtushauri kuliko kutudhalilisha. Tumetoka kwenye familia yenye kuheshimika na ninyi vile vile mnaheshimika. Kwa hiyo tunapokosea si ninyi kutudhalilisha, hapana. Kwa sababu dharau yangu sasa hivi iko paka kwa mkuu wa kambi. Niombe tu tuendelee kujiheshimu kama watumishi, kama viongozi. Basi natoa shukurani zangu kwa kijana Ravanel Mashaka Yamba kubwa. Kama mtutakula wali leo, ni yeye amehudumia msiba mzima. Makofi kwa ajili ya kijana. Amejitolea sana. Tuendelee kumwombea Mungu aendelee kupata kazi nzuri na akapate kampuni nzuri ya kufanya kazi. Huyu kijana amejitoa sana, hana msaada aliyosaidiwa, lakini peke yake tutakula wali hapa, tutakula na maharagi kwa sababu yake. Kwa hiyo tuendelee kumwombea Mungu, Mungu apate kumlinda zaidi. Jambo la pili, nijulishe tu basi mnyaka kwamba kesho msipike, kijiji tena kitapika chakula. Wale vijana wetu wanakuwa wanatusaidia, wale wa kule ngambo wametusaidia tena. Kwa hiyo leo Ravanel amefanya, lakini vile vile tena kijiji kitafanya kesho. Tumsifu Yesu Kristo. Sawa, asante. Amenikumbusha kwamba mimi nilikuwa namjua mama ni Msimnyaka, asema hapana, mzee anasema ni Basilo chao ndio atapika, kwa watapika ni kijiji. Asante sana. Baada ya kusema haya, tutakapotoka kule malaloni turudie tena mahali hapa, kuna chakula kwa ajili yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo. Asanteni.
Tumsifu Yesu Kristo. Kristo tumaini letu. Asanteni sana kwa watu wote ambao walijumuika kwa siku ya leo. Labda kabla sijaongea maisha marehemu kuhusu hali yake ya Ukristo, kweli labda ningeongezea kidogo kwa sababu mimi ni kijana. Na pia niseme kuhusu vijana wenzangu. Tusikilizane vijana. Hekima yako na yangu itakuweka wewe nafasi kuu katika maisha yako ya kila siku. Usiwaze kwamba kuwa na miaka 1000 ndio kuwa na hekima. Unaweza kuwa na mwaka moja, lakini kupitia hali yako ambayo unafanya nini, unaishi na watu, utaonekana mtu wa muhimu sana katika familia na jamii nzima. Tumsifu Yesu Kristo. Nawaza kweli baba amekwisha kusema mambo mengi sana, na kweli haifurahishi sana na inahuzunisha sana. Tuko wabembe wa kambini wanasemaka mambo yote ya nyumbani yanaisha wapi? Chumbani. Lakini hivi inakuwa mpaka sio kwa makazi, inakuwa ni mtandaoni sasa. Na hiyo kweli inafanya nini? Inahuzunisha sana kweli. Baba mwenyekiti wa kijiji, kweli kwa niaba ya vijana labda ningesema kwamba kweli pate kufanya nini? Kutusamee sote na vijana wote ambao labda wamesema 1 2 3 kwa mambo kama hayo, na mambo hayo sifanye nini, yasiendelee tena. Na yule ambaye alifanya vile, kweli Mwenyezi Mungu amsamehe, kwa sababu anasema hivi, kwa ajili ya nani? Ya Adamu dhambi imeingia duniani, lakini kwa ajili ya nani? Ya Yesu Kristo sote tumepata wokovu. Kwa ajili yako wewe tusipate aibu hadi ulimwenguni kote, hadi mtandaoni, sio vizuri zaidi sana. Asanteni sana. Tumsifu Yesu Kristo. Basi kweli tumekushasikia mambo mengi kuhusu kweli maisha ya ndugu yetu anaitwa kwa jina la Sina Sungula Gesimana. Yeye kweli alibatizwa, alipata komonyo na hivyo hivyo alipata kipaimara mnamo mwaka wa 1969, na fasi ambayo uliopata kweli sakramenti hizo ilikuwa ni hapo Fizi. Na kweli mama yetu huyu kweli tunaendelea kuishi pamoja naye, na ilimkuta hapa tangu mwaka wa 1996 kambi jinsi ilivyoanzwa kwenye shirika letu la Mtakatifu Augustino. Yeye alikuwa kama vile ndiye mshauri wetu, na kweli mama yetu kweli aliumwa mengi sana, lakini yote ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Mara kwa mara baba padre alikuja kutoa sala pamoja naye, hata hiyo juzi kweli, juzi kuta tulikuwa pamoja naye, lakini kweli ambao Mwenyezi Mungu anapanga wewe usifanye nini, hawezi kapangue katika maishani mwako. Basi yote tunaweka mikononi mwa Mwenyezi Mungu na tunatoa shukrani zetu zote kwa Wakristo wote na watu wote ambao walikuja kweli kwa kuja kumsindikiza mama yetu kupitia njia ya Ukristo. Kweli katika hali yake ya Ukristiani ameishi ni miaka 55 ya Ukristo wake hapa duniani. Tumsifu Yesu Kristo. Raha ya milele umpe Bwana, raha ya milele umpe Bwana, raha ya milele umpe Bwana. Apumzike kwa amani. Asanteni sana.
Haya basi, tunaanza mpango wa picha. Picha ya kwanza tunaalika familia ya marehemu. Tunaenda chap chap. Familia ya marehemu.
Tunamsindikiza ndugu yetu katika safari yake ya mwisho ya hapa duniani. Mungu alimpa maisha duniani na sasa amemuita ili ampe maisha mbinguni yasiyo na mwisho. Mwili wake tunauweka ardhini kama mbegu ya mwili itakayotukuka, na roho yake ingie katika raha ya milele. Tunakuomba Bwana, umpokee huyu ndugu yetu katika uzima wa milele, na utawala wako upate furaha isiyo na mwisho na kukaa miongoni mwa watakatifu wote milele na milele. Amina. Twende kaburi.
Ombe. Mwenyezi Mungu amependa kumuita kwake huyu ndugu yetu toka uzima huu. Tunauweka mwili wake udongoni, urudie ulikotoka. Kristo amefufuka wa kwanza kutoka wafu. Tunamkabidhi huyu ndugu yetu kwa Bwana. Bwana mpokee katika amani yake na mwili wake afufue siku ya mwisho. Katika maji ulibatizwa, Mungu akamilishe ndani mwako aliyoanzisha katika ubatizo. Mwili wako ulikuwa hekalu la Mungu. Tunaomba akupe furaha ya milele. Wewe ni mavumbi, utarudi kuwa mavumbi, lakini Bwana atakufufua siku ya mwisho.
Viongozi wa kijiji, familia,
Yes, mama kwanza wanaona.
familia iko wapi?